Na Haba, taifa linazungumza.
Na sasa tunakuletea dakika 3 za Haba na Haba.
Kutoka upande mmoja wa daraja kwenda upande wa pili, hasa kwenye mto wenye kina kirefu, unahitaji daraja imara kuweza kukuvusha. Lakini ili uvuke bila mashaka, unahitaji kujua miongozo stahiki ya wapi unakanyaga na wakati gani ukanyage. Sheria mbalimbali za kuendesha nchi ni mfano tu wa daraja ambalo linaelekea kwenye kujiletea maendeleo. Naitwa Yusufu Mazimu, na leo dakika 3 zinaangalia madhara ya kutokujua sheria. Ni katika kijiwe maarufu cha wacheza drafti wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Jafari Hamisi, kijana wa miaka takriban 30, anasema kutokujua sheria kulimfanya akatumikia kifungo cha miezi 6 jela.
Mkasa nilikokutana nao mimi, nimeshawahi kupangiwa tarehe mahakamani na kutokuhudhuria katika ile tarehe, nikahukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Chanzo cha tatizo, nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha pikipiki, ile pikipiki ikaja nikaibiwa, kwa hiyo nikaitwa mahakamani, ndipo sikuhudhuria katika tarehe husika. Siku iliyofuata nilitoa barua kutoka mahakamani, nikaitwa moja kwa moja, nikawekwa mahabusu. Siku ya pili nikafikishwa mahakamani kwa kosa la dharau ya kutokuhudhuria mahakama.
Sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2013 nchini Tanzania ni kama daraja kuivusha nchi kutoka katiba ya sasa ya mwaka 1977 kwenda katiba mpya. Lakini mkasa wa Hamisi unanisukuma kuzungumza na wananchi hawa kujua kama wanaifahamu sheria hii.
Mimi ninaitwa Nesta Marco, mkaaji wa Buhigwe, wilaya ya Kigoma. Nasikia lakini sijui kwa undani.
Naitwa Mateo John Lilangeza, mkazi wa kijiji cha Mulera, wilaya ya Buhigwe. Sheria ya mabadiliko ya katiba hamna, siifahamu.
Umewahi kushiriki zoezi la utoaji wa maoni ya katiba?
Lile nilishiriki kabisa.
Na kwenye ushiriki wako ukuijua sheria, ukudhani kwamba labda unakiuka sheria, labda sheria haikutaki wewe kutoa maoni?
Sikujua kwamba nakiuka, kwa sababu baada ya kuja walielimisha, basi tukawa tumeelimika.
Kutokufahamu kwao sheria hii na sheria nyingine kuna madhara gani kwao na inamaanisha nini kwa mustakabali wa taifa? Swali hili nimemuuliza Harold Sungusia, mtaalamu wa masuala ya kisheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania.
Sheria inasema kwamba kutokujua sheria sio kosa la, I mean, sio utetezi katika jinai. Kwa hiyo watu wanaweza kupata athari nyingi sana kwa kutokujua sheria, kwa sababu wanaweza wakashtakiwa na mwisho wa siku wakatiwa hatiani, na kwamba kwa kuwa walikuwa hawajui sheria ikawa sio utetezi.
Mengi kuhusu kufahamika kwa sheria ya mabadiliko ya katiba, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba mwishoni mwa wiki hii. Mimi ni Yusuf Mazimu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.